Jenerali Qaani awaambia Wazayuni muondoke wenyewe kusini mwa Lebanon, la sivyo mtafukuzwa kwa mateke. Kamanda wa kikosi cha Quds cha jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu amewaambia wavamizi wa Kizayuni kwamba ikiwa hawataondoka kusini mwa Lebanon kwa miguu yao wenyewe watafukuzwa kwa fedhea hali ya kuwa wameshindwa. Brigadier Jenerali Ismail Qaani, kamanda wa kikosi cha Quds cha jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu, ameandika kwenye ukurasa binafsi wa mitandao ya kijamii kwamba wavamizi na magaidi wa Kizayuni mmeua watu 100 kwenye kipindi cha chini ya siku 4. Msipoondoka kusini mwa Lebanon kwa miguu yenu wenyewe, tukio kuu la mwaka wa 2000 litakaririwa mwaka ule ule mliokimbia kusini mwa Lebanon kwa madhila. Qaani ameongeza kuwa ikiendeleza uchokozi na uvamizi mtafukuzwa kwa fedhea na kushindwa. Ujumbe huo Brigadier General Ismail Qaani umefuatia matamshi ya Sheikh Naim Qassem, katibu mkuu wa harakati ya Hezbollah Lebanon, ambaye ameashiria kushindwa mradi wa kusambaratisha mukawama kwenye eneo la magharibi mwa Asia na kusema kwamba licha takriban mashambulizi ya anga 10,000 katika vita vya Al-Asfi Al-Makul nchini Lebanon, mukawama ameendelea kubakia imara na madhubuti. Sheikh Naim Qassem amesema Marekani lazima isitishe mradi wa Israeli na akaongeza kusema kuwa nina hakika kwamba Israeli itaporomoka na kusambaratika kutokea ndani na kile na cha sasa ni dhuluma kubwa dhidi ya binadamu. Vilevile waziri mkuu wa Italia Giorgia Meloni amemshauri rais wa Marekani Donald Trump kujali ya kwake mwenyewe badala ya kufuatilia wengine baada ya kudai kwamba kiongozi huyo wa Italia anajaribu kuongeza umaarufu na viwango vyake vya kukubalika ndani ya nchi kwa kurekebisha uhusiano na Washington. Ijumaa iliyopita kiongozi huyo wa Italia alimtaja Donald Trump kuwa mwongo wa kidhabu kwa madai yake kwamba Giorgia Meloni amemuomba apige picha naye wakati wa mkutano wa kilele wa G7 uliofanyika nchini Ufaransa. Siku ya Jumamosi, Trump alikariri madai hayo akiandika vibaya jina lake kama Giorgia, huku akichapisha kwenye jukwaa lake la Truth Social kwamba Meloni anataka kufufua urafiki wao ili kuongeza idadi ya wafuasi wake. Meloni alijibu kwa kuchapisha ujumbe kwenye Instagram kwa lugha ya Kiingereza kwamba Rais Trump, mashambulizi haya yanayoendelea bila sababu ya maana hayana mantiki. Umaarufu wangu haukuhusu, ameendelea kusema waziri mkuu wa Italia na kuongeza, ninapendekeza ujishughulishe na mambo yako mwenyewe. Giorgia Meloni ambaye ni waziri mkuu wa kwanza mwanamke wa Italia alimwambia Trump siku ya Jumamosi kwamba kuwa rafiki yake haja kusaidia kupandisha umaarufu wake. Sasa tutazame kwa nini Ulaya ina wasiwasi kuhusu mrengo wa Lebanon. Uungaji mkono wa Ulaya juu ya kusimamishwa hujuma ya utawala wa Kizayuni dhidi ya Lebanon katika maelewano kati ya Tehran na Washington unaonyesha wasiwasi unaongezeka wa nchi za Ulaya kuhusu kuenea vita na taathira zake hasi katika uthabiti na usalama wa eneo. Kansela wa Ujerumani Friedrich Merz anasema sote tunakubali kwamba sasa ni muhimu kwamba usitishaji vita ulioanzishwa kati ya Marekani na Iran udumishwe pia kusini mwa Lebanon. Kauli hii ya Friedrich Merz labda ndiyo ishara muhimu zaidi ya mabadiliko ya kimtazamo ya Ulaya kuhusu matukio ya Asia Magharibi baada ya shambulio la pili la Marekani na utawala wa Kizayuni dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Ukweli kwamba kiongozi wa nchi ambayo daima imekuwa mmoja uungaji mkono wakuu wa utawala wa Kizayuni barani Ulaya sasa anasisitiza ulazima wa kuenezwa usitishaji vita kati ya Tehran na Washington hadi Lebanon si tu msimamo wa kidiplomasia bali unaakisi uelewa mpya wa hali halisi ya kijeopolitiki ya eneo, ukweli ambao kwa msingi wake usalama wa Lebanon hauzingatiwi tena kama suala la pembeni bali ni sehemu ya mipango ya usalama wa kikanda. Kadhalika, uungaji mkono wa Ulaya wa kujumuisha usitishaji uchokozi wa utawala wa Kizayuni dhidi ya Lebanon katika hati ya maelewano ya Tehran Washington unaweza kutathminiwa kabla jambo jingine lolote kuwa unatokana na wasiwasi wa kudhoofisha utaratibu uliowekwa baada ya vita. Viongozi wa Ulaya wanajua vizuri kwamba iwapo utawala ghasibu wa Israeli utadumisha uwanja wa vita wa Lebanon kiutendaji, kipengele kimojawapo cha maelewano kati ya Iran na Marekani kitakuwa kimekiukwa na hivyo kuhatarisha utaratibu mzima wa kumalizika vita. Kwa mtazamo huu, Lebanon imekuwa kipimo cha kupima kiwango cha uwajibikaji wa Marekani kuhusu mtazamo huo. Lebanon imekuwa kipimo cha kupima kiwango cha uwajibikaji wa Marekani kuhusu pia makubaliano hayo na kudumisha usitishaji vita katika nyanja zote. Ulaya pia imegundua kuwa vita vya Asia Magharibi haviwezi tena kubakia katika eneo moja la kijiografia. Uzoefu wa miezi iliyopita umeonyesha kwamba hatua yoyote ya kijeshi ya utawala wa Kizayuni inaweza kuchochea mlolongo wa hatua za kulipiza kisasi katika ngazi ya kieneo. Shambulio dhidi ya Lebanon, tofauti na siku za nyuma, halitamaanisha tu makabiliano kati ya utawala wa Israeli na Hezbollah, bali kuna hatari kwamba wahusika wengi wa kieneo wataingizwa tena kwenye mzozo huo na hivyo kuibua mgogoro mpya kuanzia mashariki ya Mediterania hadi Bahari Nyekundu na Ghuba ya Uajemi. Kwa kutilia maanani kuwa bado inakabiliwa na matokeo hasi ya vita vya Ukraine, mashinikizo ya kiuchumi na migogoro ya usalama, haiwezi tena kumudu hali nyingine ya mivutano mikubwa ya kijeshi. Wakati huo huo, suala la usalama wa vikosi vya kulinda amani vya Umoja Mataifa kusini mwa Lebanon pia ni muhimu sana kwa wazungu. Ufaransa, Italia na Uhispania ndio wachangiaji wakuu wa kikosi cha UNIFIL, na kuanza tena uhasama wowote kunaweza kuhatarisha moja kwa moja maisha ya wanajeshi wa Ulaya walioko kusini mwa Lebanon. Kushindwa ujumbe wa UNIFIL pia kunaweza kudhoofisha imani si tu kwa Umoja wa Mataifa bali pia kwa Umoja wa Ulaya kama mojawapo ya uungaji mkono muhimu wa operesheni za kulinda amani kimataifa. Kauli ya Merz, kama ilivyo ya Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa, ni muhimu sana kwa mtazamo mwingine. Mazungumzo ya Uswizi yamepiga hatua kubwa. Usitishaji vita Lebanon bado ni mtihani. Hii ni kauli ya Araghchi ambaye ni waziri wa mambo ya nje wa Iran. Amezipongeza Pakistan na Qatar kwa juhudi zao alizozitaja kuwa za kutochoka katika upatanishi, akisema kuwa hatua kubwa zimefikiwa kuelekea kumaliza vita dhidi ya Iran, lakini akasisitiza kuwa kipimo halisi kitakuwa utekelezaji wenye mafanikio wa usitishaji vita nchini Lebanon. Katika ujumbe aliochapisha kwenye mtandao wa X mapema Jumatatu, Araghchi anasema juhudi zinazotekelezwa bila kuchoka za upatanishi za Pakistan na Qatar zimeleta maendeleo makubwa katika kumaliza vita vya Lebanon. Mauzo ya mafuta na bidhaa za petrokemikali yameondolewa vikwazo, mzingiro umeondolewa, baadhi ya mali zilikuwa zimezuiwa, zimeachwa, na mpango mkubwa wa ujenzi upya na maendeleo kwa Iran umeanzishwa. Kipimo cha kwanza halisi ni kitengo cha uratibu wa kuzuia migongano nchini Lebanon. Kauli za waziri huyo zilikuja wakati duru ya kwanza mazungumzo ya ngazi ya juu ya kiufundi kati ya Iran na Marekani ilipohitimishwa nchini Uswizi. Maafisa wa Iran walithibitisha kuwa mkutano au mikutano ya pande nne ilisimamishwa baada ya Washington kutoa matamshi ya vitisho, ingawa kazi ya kiufundi zitaendelea. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran Esmail Baghaei, ambaye alikuwa ameandamana na ujumbe wa Iran ulioongozwa na spika wa bunge Mohammad Bagher Ghalibaf, aliwaambia waandishi wa habari mapema Jumatatu kwa mazungumzo ya Uswizi yalilenga kufuatilia utekelezaji wa ahadi za Marekani chini ya hati ya makubaliano iliyotiwa saini baina ya nchi mbili Juni 18. Ameongeza kuwa tumekuwa na siku ndefu sana. Mikutano ilianza Jumapili asubuhi wakati wa kikao cha pande nne. Matamshi ya vitisho kutoka Marekani yalichapishwa, jambo lililoifanya Iran kutangaza kwamba haitaendelea na mkutano huo chini ya mazingira hayo. Alikuwa akiashiria vitisho dhidi ya Iran vilivyotolewa na Rais wa Marekani Donald Trump siku ya Jumapili, na Baghaei amethibitisha kuwa utekelezaji wa mkataba huo unahitaji kukomeshwa